Tuangazie matukio kwenye magatuzi ya humu nchini. Viongozi wa kisiasa wamekosolewa kwa kuchochea uhasama wa kikabila miongoni mwa Wakenya. Akiongea katika shule ya msingi ya Lenana, kaunti ya Narok, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana hapa nchini Jackson Ole Sapit alitoa wito kwa wanasiasa kukoma kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila na badala yake wahubiri amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao mwaka 2022. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari za magatuzi.
Wanasiasa wamehimizwa kutosababisha mgawanyiko miongoni mwa Wakenya. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana hapa nchini Jackson Ole Sapit amesema hali ya sasa ya kisiasa huenda ikasababisha ghasia na kutoa wito kwa viongozi kuwa wakomavu.
Tutafute mbinu na namna ya kusaidia Wakenya wote kuinuka katika uchumi, lakini sio kumobilize kisiasa, kwa sababu hiyo italeta vita na furugu ya kusema walio nayo na wasio nayo lazima wapigane. Hatuwezi kukubali mambo aina hiyo, maana Kenya ni moja.
Ole Sapit ametoa wito kwa Wakenya kutahadhari dhidi ya wanasiasa wanaotaka kuwatumia kuzua ghasia kwa manufaa yao ya kibinafsi. Wakati huo, kamati ya bunge la kitaifa kuhusu usalama wa kitaifa imetoa wito wa kuongezwa haraka kwa marupurupu ya maafisa wa polisi hapa nchini ili kuwapa motisha zaidi. Akiongea mjini Kapenguria, mwenyekiti wa kamati hiyo Paul Koinange alisema kamati hiyo inalenga kutafuta mbinu ya kusaidia huduma ya taifa ya polisi ili kuboresha utoaji huduma zake kwa Wakenya.
When we improve the standard or environment for police officers where they work, they will be able to serve the people where they are.
Kwingineko, madereva malori ya masafa marefu wametishia kuandamana kutokana na tatizo la foleni ndefu zinazoshuhudiwa katika mpaka wa Busia na Malaba. Wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa chama cha uchukuzi hapa nchini Dennis Ombok, madereva hao wanalalamikia kutokana na hali ya kuchelewa kutolewa kwa matokeo ya uchunguzi wa virusi vya korona kabla ya kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani. Wamehimiza Wizara ya Afya kuharakisha kushughulikia swala hilo.
I'm urging the government to move with speed and provide the necessary testing kits and the reagents so that these drivers that we have may be tested and be allowed to move on.
Hatimaye wanachama 303 wa chama cha akiba na mikopo cha Harambee wamepokea hati miliki za ardhi ya ekari 40 katika eneo bunge la Rongai, kaunti ya Nakuru, kama sehemu ya mpango wa kutekeleza ajenda ya utoaji wa nyumba za gharama nafuu.
We bought this parcel of land, 40 acres. We have subdivided and we are ready today to issue out 303 title deeds.
Wanachama hao wanahitajika kujenga angalau nyumba 300 kwenye ploti zao za vipimo vya 50 kwa 100 na kuzikodisha kwa gharama nafuu.
Everyone's dream is to have a home. And when it comes to having a home, people are very fearful that they may not afford a home. How we can be supported is being given finance.
Khalid Abdullahi, Darubini ya Channel 1.